Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe.
Zilizo katika ilmu ndio hizo hizo ambazo ziko katika tamko amali. Umeeleweka vizuri? Yaani herufi zilizo katika ilmu ndio hizo hizo ziko katika neno amal. Yaani ilmu ni elimu, amal ni matendo. Imeeleweka vizuri? Sasa waseme herufi zinafanana kila kitu, ila hapa tu kwenye amal na ilmu kuna herufi moja imetangulizwa, nyingine imefanyaje? Imechelewesha, lakini ndio hizo hizo. Kwa sababu gani wanasema? Wanasema hivyo ni kwa sababu kila utakachokijua ili unufaike nacho lazima ukifanyie matendo. Wanasema elimu pasina matendo haiwezi kusaidia hata kidogo, na matendo pasina elimu nayo haiwezi kufanyaje? Kusaidia. Yaani elimu na amali ni vitu ambavyo itakiwa viendane sambamba. Sasa mwalimu alikuwa anaelezea wakati, alikuwa anakusudia, anaelezea namna ya kutumia wakati na nini, lakini hapo hapo tukimaliza kuswali, sio tunasisitiza tufanye subira basi dakika chache, utafaidika, hautaweza kujuta. Ila huu wakati ambao tunaona kama vile walimu wanatucheleweshea, huo hapo ndo tutakuja kujuta siku tunakufa. Sio mimi nasema maneno yangu mzee Isa, Mungu ndo anasema mtu anapokufa anasema rabbi rjiuni, Mwenyezi Mungu ifanyeje? Nirudishe duniani. Irjiuni imetumika maana kuna wengine wa madrasa hapo wanaweza kusema mbona mwalimu unafasiri hivi? Irjiuni imetumika kama ile jamu, yani nirudisheni. Maana yake hapo wanasema ni taadhim au anawaambia malaika, kwa malaika ndio wanaotoa roho, sawa? Kwa atasema Mungu nirudisheni duniani. Mungu nirudishe nini? Laali a'malu saliha. Ikija laala kwenye Qur'ani maana yake ni hakika, sio huenda. Unajua mtu anasema laala al-ustadh hadhir, huenda ustadhi akaja. Tukifasiri kwenye Qur'ani huenda utasema mbona mwalimu nakosea, na wakati imeandikwa laala. Laala ikija kwenye Qur'ani inafasiriwa hakika. Kwa hiyo laali amalu saliha maana yake Mungu ukinirudisha duniani kwa hakika nitaenda kufanya matendo mema. Ndio unanielewa vizuri? Kuna mwingine anaweza akasema hivi, inawezekana huyu anayejuta hakufanya matendo mema. Hapana. Alifanya matendo mema, ila kuna mahali alikuwa anaona kama anapotezewa wakati, ndio maana anasema fima taraktu, katika yale ambayo nilikuwa ninayaacha acha, ninayapuzia puzia, naona kama vile hayana maana, ndio mtu atajuta ile arejeshwe duniani. Imeeleweka ndugu zangu? Sasa lazima kila mmoja aangalie wakati autumie hasa kwenye mambo ya kheri, kwenye ibada, kwa sababu kuna mtu tutatoka hapa ni mambo ya kiwango gani ambayo tunautumia muda mrefu katika mambo ambayo hayana thawabu. Kwa mfano mpira. Kwa sababu mpira si wanapenda watu wote mpaka mashehe. Wote tunapenda mpira. Nikisema tunapenda, wote tunapenda mpira. Lakini ni kiwango gani ambao unatumia muda mrefu kuangalia mpira, kuelezea mpira, kuelezea waliosajiliwa, kuelezea wanaoachwa, kuelezea wanaogombana kwenye timu, kuelezea, yani yote hayo muda unaotumia kuelezea yale ambayo hauna thawabu, alafu utakuja kuyajutia. Ni muda gani ambao kwenye msikiti tu una muda mchache, alafu mtu anaona. Mimi nikupe mfano mmoja alafu nitafuta nukta ya kumaliza. Mimi nilikuwa naeleza tu, nilikuwa natilia mkazo maneno ya mwalimu. Mtume alikuwa anazungumzia wakati, akawaambia hivi, Mheshimiwa Diwani nisikize vizuri. Mtume anawaambia watu hivi, inna ainaya, hakika macho yangu, macho tanamani, analala. Yaani mtume akilala si amefumba macho, anawaambia watu msihisi nimelala ndio hivi sielewi chochote. Yanayolala ni nini? Ni macho. Lakini walqalbu la yanamu, moyo wangu, yani moyo haulali, yani moyo ni sekunde zote, muda wote, hata kama maneno nimelala, lakini moyo unaendelea kufikiria majambo ya kheri. Kwa hiyo mtume alikuwa ni sekunde zote anafikiria majambo ya kheri, Uislamu utaendaje, anaumia Uislamu namna unavyopata tabu, yani yuko kwa mambo ya kheri muda wote, sio unamuona anatembea, sio unamuona amelala. Huyo ni mtume sasa. Ndio wanachuoni wakatuambia hivi, kuna wanazuoni wa salafu. Kuna bwana mmoja anaitwa Junaid, huyu ni imamu, alimamu al-Junaid. Wakati roho yake inakata, yuko kwenye sakaratul maut. Maana yake mtu akiwa katika sakaratul maut, maana yake yuko katika hatua ya mwisho, na inawezekana asifanye jambo, asioneshe jambo lolote la kheri isipokuwa anatapatapa na nafsi yake. Lakini wakati wameenda pale, wanaingia wanafanya dua, wakamuona mzee amelala, lakini anaswali, yani anaswali huku amelala, yani yuko kwenye hatua za mwisho. Wakamsemesha, Shekhe, kwa tabu yote hii unaswali? Anamwambia alana tutuwa swahifati, sasa hivi ndio daftari langu la matendo linafanyaje? Linafungwa, kwa maana najitahidi angalau nichomeke kizuri, hata yale niliyafanya yaliyopita sina uhakika nayo, hapa nataka nichomeke chomeke, nizidishe ya kheri tu, linafungwa, alafu ndio nimefanya kheri. Nimeeleweka vizuri?
Unasema wanachuoni, kama hali itakuwa ndio iko hivi kwa hao watu wakubwa, sasa fakaifa nahnu wa hadhihi, sisi na haya tutakuwa tuko wapi? Kama tunapuzia puzia majambo, wakati sio wa kufanyaje, wa kuchezea hata kidogo. Wanasema wakati kasaifi, wakati ni kama nini? Kama upanga. Na upanga usipoufanyia kazi wenyewe unaweza kufanya.